Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Suratul A'la. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma shaa Allah. Innahum ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Sadaqallahul azim.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi Raifa Abbas Said, aishu fi Mwera Mtendeni Zanzibar, ataallam fi Madrasatul Tarbiyatul Islamia iliyopo Kianga Mtendeni Zanzibar. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusomeeni hadithi. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake. Walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. La tadkhulul jannata, hamtaingia peponi, hata tu'minu, mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, wala hamtaamini mpaka mpendane. Au wala adullukum ala shay'in, je, nikuulizeni juu ya jambo. Idha fartumuhu la babitum, pindi mtakakifanya mtapendana. Ashu salama bainakum, toleaneni salamu baina yenu. Rawahu Muslim, imepokelewa na Imamu Muslim.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ismi Wahida Asmu Muhammad Isa Muhammad an yataallama fi madrasati tarbiyatul islamia iliyopo Kianga Mtendeni Zanzibar. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusomeeni hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyukrim jarahu, basi na mkirimu jirani yake. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, na yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, basi na mkirimu mgeni wake. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, na yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyakul khaira, basi na aseme maneno yaliyo ya kheri, au liyasmut, au anyamaze. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi Ismat Fadhil Makungu, ataallam fil madrasatul tarbiyatul islamia iliyopo Kianga Mtendeni Zanzibar.
Ismi Muhidini Zuberi Muhidini, ataallam fi madrasatu tarbiya islamia iliyopo Kianga Mtendeni Zanzibar. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusomeeni lugha. Ana akra'u,
Mimi ninasoma.
Anta tusalli,
Wewe unaswali.
Huwa yaktub.
Yeye anaandika.
Wa hadha, assalamu alaikum wa afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum Zainab Muhammad Juma, ataalam fi madrasatul tarbiyatul islamia iliyopo Kianga Mtendeni Zanzibar. Aishu fi Mwera Mtendeni Zanzibar. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusomeeni kunuti dua. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma atait wa qini sharra ma qadait wa innahu la yadhillu man walait wala ya'izzu man adait. Sadaqallahu al-azim. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Madrasa yangu kiujumla ina wanafunzi 150, wanafunzi 150, wanaume 50 na wanawake ni 100. Na tunao wanafunzi ambao wamehitimu mashaf ni wanafunzi 30 jumla katika 150, na wanafunzi ambao wapo wanaendeleza katika harakati za kijuzuu wapo wanafunzi 50 vile vile, na vile vile tunao wanafunzi wa irabu pamoja na alifu, hawa takriban ni wanafunzi kama 70. Na madrasa yetu ina walimu jumla ni walimu sita. Walimu sita nikiwemo mimi mwalimu mkuu, kuna mwalimu msaidizi, kuna walimu wengine wadogo wadogo kama wanne. Madrasa yangu imeanzishwa mwaka 2019. Mpaka hivi sasa tuna wanafunzi takriban ni hao 150, lakini tulianza na wanafunzi watano tu ambao ni watoto wangu wanne, watoto wangu wawili na majirani walikuwa ni wanne. Jumla walikuwa ni wanafunzi sita. Na mpaka hivi sasa alhamdulillah tuna wanafunzi 150. Changamoto zipo nyingi hakika, penye jambo lolote la kheri basi na changamoto na mafanikio yapo. Madrasa inakabiliwa na changamoto nyingi zikiwemo, changamoto ya kwanza ni ukosefu wa jengo, sababu bado nipo katika nyumba yangu, ndio mnaona sehemu yangu ya kupikia jiko, basi ndio nimekaa na wanafunzi hawa. Mwanzo tulikuwepo ndani ukumbini, na ukumbini pamejaa, nilikuwa na wanafunzi 60, na hivi sasa wanafunzi wamekuwa wengi. Kwa hiyo nimeamua bora kuzungusha banda huku nyuma, ndio kama mlivyotuona tulipokaa pale, joto, na tafrani ya kubanana, wanafunzi tumechanganyika wa kike na wa kiume, alimradi shida ndio tuliokuwa nayo, changamoto yetu kubwa ni hiyo. Kwa hiyo kama kuna msaada inshallah ambaye anataka kuja kutuona inshallah, tupo hapa Mtendeni, na hali ya wanafunzi ndio mnaiona hii, tupo katika hali tete. Harakati za masomo mmeziona na walimu jitihada tunazo alhamdulillah, na vile vile nawapa shajihisho wazazi, walezi ambao wanakaa karibu na huu mtaa wetu wa Mtendeni inshallah. Kwa wale ambao wana wanafunzi bado wapo majumbani inshallah, jamani, ujumbe wangu wanafunzi tuwatoe majumbani tuwapeleke katika madrasa. Hata kama hujamleta kwenye madrasa yangu, basi wewe mpeleke. Tunafundisha akhlaq, nini, sira, tauhid na masomo mengine ikiwemo malezi ya watoto kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tunapokea wanafunzi kuanzia miaka 2 na kuendelea inshallah. Asanteni sana kwa kunisikiliza, mwalimu mkuu kutoka Madrasa Tarbiyatul Islamia.
Shukran, jazakallahu khair. Mtazamaji unayemwona hapa ni mwalimu kutoka katika Madrasa Tarbiyatul Islamia. Natumai umeweza kumsikiliza, umeweza kumwelewa wito wake hasa kwa jamii, kwa ambaye yoyote ambaye mwenye mchango, mwenye sadaka anayetaka kutoa. Na huu ndo mwisho wa kipindi chetu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Zulfa Sultani Ali, na kusiungana nami na kusiendelea kutusikiliza vipindi vyetu vinavyoendelea. Asante.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.